Naam, mtazamaji wa 2 Hearts Online TV, ni katika mwendelezo wa kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha kilimo. Na hapa tumekutana na aina nyingine ya kabichi ambayo inajulikana kama Chinese cabbage, lakini mtaalamu atatueleza kwa kina kuhusiana na zao hili la Chinese cabbage, atatueleza namna linavyopandwa, atatueleza lina faida gani, lakini pia atatueleza virutubisho ambavyo vinapatikana katika zao hili la cabbage. Nikusihi ungana nami hadi tamati. Rehema Shaibu, Rebela.
Karibuni katika ploti nyingine hii ya mboga mboga ambayo nayo pia ni sehemu ya ploti ambazo zimeandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ZANUPO, kama tulivyokwisha kuieleza mwanzoni kwamba ni Zanzibar Nutrition Promotion and Practices Organization. Hii iliyopo mbele yenu ni Chinese cabbage, ni aina nyingine ya cabbage, lakini hii sio ile cabbage ambazo zinafumba kama vichwa. Hii ni cabbage za majani. Kama zilivyo mboga mboga nyingi nyingine za majani, kama tulivyosema awali kwamba ndani yake kuna kiasi kikubwa cha madini na vitamini. Chinese cabbage inaandaliwa kupitia mbegu ambazo unaweza ukatika kupitia kitalu chochote kile, lakini huwa tunashauri utumie trea za namna hii ili kupata uhakika wa miche na mbegu na miche yenye afya bora. Kwa hiyo hapa unaandaa udongo kwa ratio maalumu, alafu unauweka, unajaza katika trea na kila tundu unaweka mbegu moja moja. Baadaye trea hii unaiweka kwenye eneo la kiza kidogo ili kurahisisha uchipuaji. Baada ya masaa 24 unaitoa na unaanza kumwagilia maji na trea inabakia kwenye jua. Inakaa pale kwa muda wa wiki 2 hadi siku 19, unaihamishia shambani. Shambani tayari umeshatayarisha eneo lako ambalo eneo lile utakuwa umeweka mbolea. Tunapendelea zaidi mbolea ya samadi. Kila shimo angalau kilo 1, lakini kama unao ya kutosha basi unaweza ukaweka kilo 2 ili kuepusha upungufu wa madini au baadhi ya vitamini kwenye jamii hiyo ya mboga mboga. Baada ya kupanda, kutoka kupanda hadi muda wa kuvuna ni siku 30. Baada ya siku 30 unaanza kuvuna. Kwa kutoka kwenye kitalu hadi muda wa kuvuna basi ni siku 45, lakini muda ule wa kutoka umepanda hadi kufikia kuvuna siku 30 zinatosha na unaweza ukavuna mboga za majani kama ambavyo zinaonekana.
Mtazamaji wa 2 Hearts Online TV kwa sasa atakuwa na shauku ya kutaka kujua, je, hizi Chinese cabbage zina faida gani haswa katika mwili wa binadamu?
Kwa ujumla, kama tulivyosema awali, madini na vitamini vina faida ya kulinda mwili na maradhi pamoja na kupambana na maradhi yanapotokea. Kwa hiyo kuna vitamini nyingi ambazo zipo. Mfano kuna vitamini A ndani yake. Ndani ya mboga mboga za majani tunapata madini chuma ambayo yanatusaidia kwa ajili ya kuondoa safura. Lakini pia tunapata madini ya calcium, lakini phosphorus na potassium ambazo zote hizo zinasaidia kuimarisha kinga ya mwili pamoja na kupambana na aina nyingine za maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza.
Na tunajua kwamba kila mboga mboga ina matumizi yake. Je, kwa upande wa hizi Chinese cabbage zina matumizi gani?
Chinese cabbage unaweza ukapika kama mboga za majani kama unavyopika mchicha, lakini pia unaweza ukatumia kama salad. Wengine huwa wanatumia Chinese cabbage zikiwa kama mboga mbichi, na hiyo inawezekana. Zinakatwa katwa kidogo kidogo, yani nyembamba nyembamba, na unaweza kutumia kama salad.
Kila kitu kina faida yake. Tayari tumeshajua faida zilizomo katika Chinese cabbage kwa mwili wa binadamu. Je, zina faida gani na kiuchumi, tukiachana na zile za kiafya?
Kama ilivyo mazao mengine, hizi ni livelihood activities, yani ni shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo kama shughuli za kibinadamu basi zinawapatia wakulima kipato, na pia vijana wanaweza kujiajiri kupitia mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Kwa mfano vijana anaweza kujiajiri kuzalisha miche tu, lakini mwingine akanunua miche akawa anazalisha sasa mboga mboga kwa ajili ya kuuza, na yeye anamuuzia mtu mwingine ambaye anaenda mfanyabiashara ambaye anaenda kuuza sokoni. Kwa hiyo mnyororo huu wa thamani unaweza ukaunganisha watu wasiopungua watatu hadi wanne.
Kwa hiyo katikati hapo kukawa kuna shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinafanyika. Lakini shughuli hizi za uzalishaji wako vijana wengine wanaweza wakajishughulisha na uzalishaji tu wa mbolea, wakawa wanawauzia wakulima mbolea, halafu wao wakawa wamemaliza biashara yao, wakawa wanasubiria mtu mwingine kumuuzia mbolea. Sasa kuna nyanja nyingi za kiuchumi ambazo zinaweza zikaunganishwa kupitia mnyororo wa thamani wa ukulima wa mboga mboga. Lakini pia kuna wasindikaji wa mazao ya mboga mboga, wana uwezo wa kusindika, alafu mboga zile zikawa zinatumika kwa muda ujao kwenye kipindi ambacho labda zimeadimika, nayo pia hiyo ni fursa. Kwa hiyo zipo fursa nyingi, lakini kwa uchache tu ni kama ambavyo nimezieleza.
Mtazamaji wa 2hearts Online TV, natumai umejifunza mingi sana kupitia kilimo na haswa katika zao hili la Chinese cabbage. Basi hapo niseme sina la ziada. Ulikuwa nami Rehema Shaibu Rebela, lakini pia ulikuwa na mtaalamu wetu wa kilimo ambaye alikuongoza vyema kabisa kuyaelewa yale yote uliokuwa hukuyaelewa hapo mwanzo. Lakini nikwambie tu usikose mwendelezo wa kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi cha kilimo kitakachokupa fursa mbalimbali wewe mtazamaji. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare.
2hearts Online TV, fursa kwa vijana.